Tulia. Anko. Eh? Anko, unataka kwenda wapi?
Huyu sio miongoni mwa wale ambao ni wahalifu.
Ah ah. Huyu ni ndugu yangu, huyu ni mwanakijiji. Sawa.
Basi
Naomba tulie.
amenipa ghadhabu kubwa, ningemaliza.
Shida yako anko. Kinachonishangaza, mbona umekuja pale nyumbani kwangu ukiwa unakimbia kimbia? Sasa hivi unataka kujifanya una ujasiri, sio?
Anko, mimi na ujasiri, nimekwambia nimepoteza nyonga mkali aini.
Una ujasiri.
I say, hii gongo jamani, imetokea kunielewa sana na pia nimetokea kuielewa sana. Sijui ni wani, sijui ni tu. I say, wanasema eti kuwa kijiji hiki kina ushirikina. Sasa mimi ndo ndara ndefu mwenyewe, ndo ndara ndefu mwenyewe, na yule mzee Nyoni ni mshirikina sana. Kwangu nitalimaliza hili jambo. I say, ndo maana pombe zikawekwa kwa ajili watu wenye stress kubwa kama mimi hapa, siogopi chochote chochote.
Anko, sikuelewi.
Naam.
Nimekwambia unisindikize tuende tukamtafute mpenzi wangu. Sikuelewi huku unanipeleka sehemu gani?
Mjomba. Unakumbuka kule nyumbani nimekwambiaje? Nimekwambia wazazi wako nimeshawazika. Kwa hiyo sasa hapa tunaongozana twende malaloni ambapo nilimzika. Nilimzika mzazi wako mmoja. Mzazi wako mwingine sikubahatika kuupata mwili wake. Kwa sasa naomba tulie. Nini?
Manyoni.
Twende.
Manyoni.
Twende, utamfanya nini?
Huyo mzee anajiita Manyoni.
Utamfanya nini? Utamfanya nini?
Haki ya Mungu nitamkatakata. Atafia kifuani kwangu, nitamkatakata, nitamla nyama. Nipeleke kwenye kaburi ya mzazi wangu mmoja.
Twende.
Kati ya baba na mama ulimzika yupi?
Nilimzika babako. Mamako sikubahatika kuupata mwili wake.
Anko,
Naam.
na nguvu, naomba uniachie, haina haja ya kunishika tena.
Ah, utaweza kutembea mwenyewe.
Na uwezo wa kutembea. Na machungu anko.
Twende.
Twende nikashuhudie hilo kaburi ya mzazi wangu.
Twende sasa.
Mzee Manyoni, naomba usiniue.
Wewe ndio mwana kijiji uliobakia kijiji hiki, sasa nakuua.
Nimekubali kuwa chini ya utawala wako. Naomba usiniue.
Umekubali kuwa chini yangu, sintakuua, ondoka.
Babu, nashukuru sana kwa kutoniua.
Haya, nyanyuka, ondoka.
Dada, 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 mi naomba nionyeshe njia ya kwenda kwetu, nakuomba. Mi huku nishapachoka. Dada, dada, Chuya, Chuya wewe. Sababu nasema nini mimi jamani? Nakuomba dadangu, nakuomba nielekeze njia. Nakuomba, mi nataka Dada, mimi nataka maji ya kunywa. Dada, mimi nataka maji ya kunywa. Dada, nataka maji ya kunywa. Nje mmekataa kunionyesha kwenye maji, mnaelewa.
Mjomba. Hem, subiri. Tayari tumeshafika.
Sasa sikuelewi yangu, unanisimamisha mahali hapa na ingali umeniambia kwamba unaenda kunionyesha kaburi la babangu.
Nisikilize. Tayari tumeshafika. Nilipomstiri mzazi wako. Ni hapa anko.
Anko!
Mjomba. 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 Mjomba, nisikilize. Nisikilize. Uso taratibu mzuri. Mzazi wako kashapumzika hapa.
Anko, una maana hapa ndo mahali ulipomstiri babangu?
Unampigia kelele. Hapo napopaona mjomba. Ndio nipo mstiri mzazi wako.
Una maana babangu amefariki kupitia hao viumbe waliopo katika hiki kijiji?
Anko. Nimekwambia ni story ndefu. Usitaki kunikumbusha maumivu ya nyuma.
Anko,
Maumivu ya nyuma nishapona. Anko, unavyoona hivi. Mzazi wako nilimzika mwenyewe. Nisikilize. Nisikilize. Usipige kelele. Mzazi wako kashapumzika. Hapa kilichobaki ni kumuombea tu dua.
Anko, nahakikisha mtu yeyote yule aliyehusika na mauaji haya atafia mikononi mwangu. Nitamtafuna na nitamla nyama mbichi kama ninavyokula udongo wa marehemu baba yangu.
Sasa nisikiza. Wewe.
Anko,
Mjomba. Nini tena unafanya hiki? Tema kwanza. Tema kwanza. Mjomba.
Anko, nitamtafuna kama nilivyotafuna udongo wa marehemu baba yangu.
Nisikize sana mjomba. Nisikize. Sawa. Mimi nimekuelewa. Na una uchungu sana na mzazi wako. Sasa basi, kilichobaki, sina mpenzi wako amepotea. Twende nyumbani. Tukapange plani. Sawa. Tukapange plani. Hili swala tunalimaliza anko.
Baba!
Tunalimaliza anko.
Baba!
Twende.
Baba!
Twende.
Baba!
Dada, asante. Afadhali nilikuwa na kiu. Kama siwezi kutoroka, siwezi kupata njia kama nikitoroka.
Binti yangu Pendo. Hebu tuliza kwanza. Tuliza pressure kwanza. Tuliza pressure, unieleze vizuri. Tuliza pressure.
Mjumbe,
Tulia. Tulia, upo na mimi. Tulia na mimi.
Anko, anko, kama nilivyokuambia, huyu dada tumekutana naye mara mbili. Nimeshakwambia huyu dada ni mwehu.
Hapana, hapana. Anko. Mjomba tulia. Tulia. Pendo. Kuna nini?
mjumbe,
Kuna shida gani? Mbona unakimbia kimbia?
Nimekuambia huu ni mtambo. Ni mtambo huu.
Mjomba tulia kwanza, mjomba tulia. Huyu binti ni muhimu kwako. Usio useme ni mtambo.
Anko, ni muhimu gani kwangu?
Subiri, tutamalizana huko nyumbani. Kuna shida gani? Upendo. Kuna nini?
Mjumbe, mzee Manyoni anataka
Mzee Manyoni afanye. Mjomba. Hebu naomba sweta lako nipo nini nipepe.
Kwani anko kuna nini hapa? Anko kuna nini?
Bwana, nenda nyumbani bwana. Sio kama naendelea kukaa uzani, sina makazi na makazi. Na. Na. Usiniue, usiniue. Yale maneno yalikuwa naongea sio mimi bali ni pombe.